Mungu anasema daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan. Allah anatupigia mfano wa mji, watu wake walikuwa ni waumini wa kweli. Allah aliwapa neema, lakini fakafarat bianumillah, wakafika hatua zile neema za Mungu wakazikufuru. Yaani kitu mtu anatuomba, Mungu anasema tukimpa anafanya ushirikina, kama wanavyofanya leo baadhi ya vijana wenzangu. Siku hizi kuna fashion kama hamjui, na kwa fashion hii ndiyo tunakaribisha husda katika maisha yetu. Leo imefikia hatua mama binti akipata ujauzito, basi mumewe anachukua, ikifika miezi 9, miezi 8, 7, mumewe anachukua smartphone yake anakipiga picha kile kitumbo, kinawekwa status, kinawekwa Facebook, kinawekwa Instagram. Alhamdulillah, sasa hivi nakuwa baba. We una matatizo gani? Kwani wewe hujui Allah kuna watu anawapa watoto wa kiume, kuna watu anawapa watoto wa kike, kuna watu Allah anawachanganyia, na kuna watu Allah amewajalia kuwa matasa kuanzia udogoni mpaka wanakufa. Yeye akiona vipi anajisikia katika nafsi yake. Mnakaribisha husda, mnakaribisha husda. Aya, Mungu kesha kuonea huruma, kamezaliwa ako katoto. Niliwahi kushuhudia jambo moja, ilifanyika kama hii, ikafanyika pati, sherehe, mziki ukawekwa. Basi kwa kuwa kitu kiko tumboni hakijuliwi cha kike au cha kiume, kwa hiyo wale walioalikwa ilikuwa mtu ruksa aje na chochote, yani kiguo chochote anachokitaka, lakini akifika anakishika kile kitumbo cha dada ndo anampa nguo yoyote. Niko katika mimbar, mfano wa mimbar ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dada yule ilifika miezi 9 akaenda hospitali. Allah ili kumdhalilisha, kumhuzunisha, kumkomesha, kitoto kilizaliwa kililia, lakini hakikurudi nyumbani, akavae mwenyewe nguo, hakikurudi nyumbani. Hizi husda. Umenunua kiwanja chako Kitonga, umekiposti, alhamdulillah, naanza mdogo mdogo. We akili zimeenda wapi? Una matatizo gani wewe? Watu wana husda, baadaye unajenga. Ustazi, mimi nimekuja nifanyie dua pale kwangu, mimi hata sielewi, naona vivuli vivuli. Ulishakaribisha husda. Mtume anasemaje? Tekelezeni haja zenu kwa kujificha. Wazungu wakasema na maneno yao wakasema, usiwaoneshe watu bila ile nia yako, usiwaoneshe watu mipango yako, waoneshe watu matokeo ya mpango wako. Ndio ikawa hata ndoa ni vibaya kutangaza uchumba, tangaza ndoa. Aina tadhhabun. Allah atujalie kuwa ni wenye kusikia na kuyafanyia kazi yale ambayo tunayasikia. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.